Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Waziri anapokuja kuileta bajeti, na watu wengine wao wanahoji kwa nini wanapitisha tu, wanasema anaunga mkono hoja wakati huku kasema ana matatizo. Lazima uunge, kwa sababu usipounga maana yake ni kwamba hizo hela umezuia zisiende.
Na haya matatizo unayotaja yanatatulika kwenye hiyo bajeti au unaunga tu?
Haya yanatatulika kwa sababu ndio maana unajua, ndio maana zinaanza bajeti nyingine za wizara nyingine, halafu wizara ya fedha inakuja mwishoni. Kwa sababu gani? Inataka ichukue yale yote wabunge waliojazilisha. Kwa mfano mimi nilivyoongelea Iringa bypass ilitengewa tu milioni 500. Kwa hiyo nikaiongelea kwamba haiwezekani hii inavyoona ni muhimu na hivi na hivi, unakuta inaongezewa. Kwa hiyo waziri wa fedha wanakaa tena na kamati ya budget, wanakaa upya kuangalia yale maoni ya wabunge, wanaifumua tena upya kiwizara, wanaileta sasa bajeti kubwa. Kwa hiyo zile kelele pale au yale maneno ambayo tunaongea pale, manake ndio yanayokwenda kuchangia kupeleka bajeti yetu iende sawasawa na wananchi wanavyohitaji. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wawe na matarajio makubwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Wizara ya Afya na yenyewe imetengewa fedha ya kutosha. Tuna vituo vya afya vya kutosha, tuna vifaa tiba na madawa ya kutosha, tuna ambulance kwenye kila jimbo zimewekwa mle kwamba tunakwenda kuletewa magari ya ambulance. Kwa hiyo hayo yote yanakwenda kugusa wananchi. Kwa hiyo hii ni bajeti ya Watanzania, kwa maana kwamba tunakwenda kushughulika na matatizo. Na niseme wazi kwamba unajua kila awamu ina vipaumbele vyake, kila awamu ya serikali ina vipaumbele vyake. Kwa mfano vipaumbele vya awamu ya tano ilikuwa viwanda, kuimarisha viwanda na nini. Na unapoongelea kuimarisha viwanda maana yake lazima utengeneze ile miundombinu ya kimkakati ya kinchi, kwa mfano reli, kuzalisha umeme. Maana huwezi kuwa na viwanda afu umeme usiwepo, viwanda vitendaje? Huwezi kuwa na viwanda usiwe na njia nzuri za usafirishaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta uwekezaji mkubwa ulipelekwa kwenye reli, na kwa kuwa ile miradi ni endelevu, serikali ya awamu ya sita imeibeba, inaendelea nayo. Wao wamejikita sasa kwenye kuimarisha huduma za jamii.
Sawa, nikushukuru sana. Baadaye wakati wa
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.